Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, tumekutana tena leo siku ya Ijumaa. Ni siku tukufu, ni siku bora kabisa, ni siku ambayo mara kwa mara tunaleta darasa zetu za adhkar na dua na kupitia ndani ya siku kama leo hii ya Ijumaa. Ndugu zangu, mada leo inasema Ijumaa na lisaa la kujibiwa dua. Hii ni part 1. Tulizileta kwa nyuma katika vipindi vyetu darasa kama hizi, tukielezea dua mbalimbali kwa mtu afanye katika siku ya Ijumaa, lakini sasa tumezipembua dua maalum ambazo hizi kuanzia leo tutakuwa tunakwenda nazo kila Ijumaa, kila Ijumaa dua na maelekezo yake, dua na maelekezo yake, na tutakuelekeza kwamba sasa ni saa gani maalum ndiyo tutakayosimama nayo katika muda wetu wa dua hiyo. Ndio maana anwani nasema Ijumaa na lisaa la kujibiwa dua part 1. Kwa hiyo leo biidhnillahi taala nakwenda kukuelekeza muda maalum ambao muda huu ndio dua zetu zote zitakwenda katika muda huo biidhnillahi taala ndani ya siku ya Ijumaa kama leo. Na darasa hii tutakuwa tunaileta kwa mfululizo kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa. Kwa hiyo jitahidi ndugu yangu, usije ukakosa vipindi hivi, usije ukakosa darasa hizi na ukazikosa dua mbalimbali hizi ambazo kwamba utakwenda kuomba katika siku ya Ijumaa. Leo tunawaletea dua moja adhimu, dua moja muhimu sana kuifahamu na kuijua, ambayo yenyewe ndani yake tunakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukunjulia, kutufungulia milango ya riziki. Lakini dua hii ndani yake vile vile ukiisoma basi unakwenda kuzitikisa mbingu za Allah. Mbingu wallahi ladhimu zinafurahi, zinafurahi, milima inafurahi kwa mtu ambaye atakayesoma dua hii, kwa sababu unakwenda kuzitaja na nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakwenda kuomba kutumia nguvu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii biidhnillahi Ta'ala. Kwa niwaombe wapenzi watazamaji wangu wa Msimbu Online TV, leo insha Allah ungana nami twende kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili na wewe uwe miongoni mwa watu ambao watakayepata faida kwa dua hii ambayo leo tunakwenda kuieleza biidhnillahi Ta'ala. Ndugu zangu, sote mnafahamu kwamba kila mmoja hivi sasa analalamika kwamba hali za maisha zimekuwa ngumu. Mtu anasomesha leo watoto anashindwa kulipa ada. Inafikia hatua baadhi yetu wengine hata riziki yetu ile mtihani. Tunafanya mabiashara, tunafanya mashughuli mbalimbali, lakini mambo yetu yamekuwa na mitihani. Sasa hakuna mwingine wa kumuomba isipokuwa ni Allah peke yake, yeye ndo anayetoa riziki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukisoma ndani ya Qur'ani tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe Mwenyezi Mungu tunakuabudu na kwako wewe ndio tunakuomba msaada. Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndiyo anayekusudiwa kwa haja. Sisi haja zetu zote tunamkusudia ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume akatubainishia kwamba Ijumaa kuna lisaa ambalo ukiomba dua basi dua hiyo huwa hairudi bure. Na lisaa lenyewe kwenye kauli yenye nguvu kabisa ni ule muda kutoka la asri kwenda magharibi, na ndio muda ambao tutakayetumia katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Ijumaa katika muda huo. Vipindi hivi vitakwenda kwa mfululizo, kwenda kuomba wewe ambaye ndio kwa mara ya kwanza unapita, usiache kusubscribe kwa sababu utapata faida kila dua ikitoka, kila dua ikitoka utakuwa unaipata biidhnillahi taala. Sasa tena tukaanza darasa zetu kuweza kuieleza na kuelekeza dua hii unaisoma mara ngapi na unafanyaje. Na kabla sijaisoma, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie nchi yetu kuwa na amani, hususan tunapita katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Nchi nyingi zinaharibika, mambo yanakuwa mabaya, watu amani inatoweka kwenye nyakati kama hizi za uchaguzi kama huu. Ni wasihi wa Tanzania wenzangu, inshallah tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote kwa pamoja kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidumishe na kuilinda amani yetu wa Tanzania, kwa sababu mtumbwi huu ukitoboka, wallahi ladhimu, hakuna atakayebakia salama, hakuna hata mmoja atakayebakia salama. Kila mtu atakuwa hali shaghala. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie na atupitishe katika hali kama hiyo, katika hali ya amani na salama biidhnillahi ta'ala, na tutamuomba mwishoni kule inshallah kwa majina yake 99. Twende sasa katika hii dua. Ndugu yangu Muislamu, dua hii utaratibu wake ni huu. Ukishaswali la asri siku ya Ijumaa, yaani umeingia msikitini ukaswali la asri siku ya Ijumaa, mara nyingi baada ya swala iko baadhi ya misikiti watu wanabaki kwa ajili ya kusoma nyiradi, watasoma nyiradi zao pale mpaka baada hapo wanaomba dua. Baada ya dua ndo watu wanatawanyika na kuondoka msikitini. Na iko baadhi ya misikiti baada ya salamu ya imamu hakuna mwongozo mwingine kusema labda wakae tu wasome dua, hamna. Baada ya mwongozo wa imamu, baadhi ya misikiti watu wengine kama ni nyiradi mtu anajivutia mwenyewe peke yake, kama ni tasbihi basi mtu huleta mwenyewe peke yake, na kama ni dua mtu huleta peke yake. Sasa cha kufanya wewe utapoingia msikitini la asiri siku ya Ijumaa, umeshaswali la asiri yako tayari umemaliza. Kama itawezekana basi unaweza ukatoka nje kidogo ukapunga hewa pale ukakaa kama nusu saa hivi, kama nusu saa hivi. Baada ya hapo ukarejea tena ndani msikitini peke yako. Na hapa nataka nikupe ushauri. Nataka nikupe ushauri. Ukitoka nje baada ya nusu saa ile, utapohitaji kuingia ndani tena msikitini, chukua udhu, chukua udhu. Chukua udhu wako tayari, ingia ndani pale msikitini. Ukishaingia ndani pale msikitini, kaa, alafu elekea kibla. Lakini jitahidi sana usizungumze na mtu, jitahidi sana watu wasikusemeshe, na kama mtu akikusemesha wewe mchunie tu, wala usimjibu. Alafu nenda kaombe dua hii biidhnillahi taala. Mimi hapa nitaisoma dua hii na nitairejea mara tatu, nitairejea mara tatu. Jambo la kwanza utaanza na hii Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii Bismillahir Rahmanir Rahim utaisoma mara 19, kwa sababu Bismillahir Rahmanir Rahim yenyewe ina herufi 19, na wewe utaisoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 19. Utasomaje? Utasoma hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim mara 19. Ukimaliza kusoma hiyo mara 19 utasema astaghfirullahal azim wa as'aluhu tauba, astaghfirullahal azim wa as'aluhu tauba, astaghfirullahal azim wa as'aluhu tauba. Neno hilo utalisema mara 70, astaghfirullahal azim wa as'aluhu tauba, astaghfirullahal azim wa as'aluhu tauba. Neno hilo utalisoma mara 70. Sikiza kwa makini hapo Sheikh, usiwe na haraka, usiwe na pupa, tulizana kabisa. Utalisoma mara ngapi? Mara 70. Ukimaliza mara 70 utakuja kusoma aya ifuatayo. Utasema ayabtaghuna indahumul izzat fa innal izzata lillahi jamia. Ayabtaghuna indahumul izzat fa innal izzati au fa innal izzata lillahi jamia. Hii aya utaisoma mara 11. Nitakwambia inapatikana katika sura gani na ni aya ngapi. Baada ya hapo utasoma tena aya ifuatayo inayosema innal izzata lillahi jamia wa huwa al-fawzul azim. Innal izzata lillahi jami'an wa huwa al-fawzul azim. Hii aya nayo utaisoma mara 11 na nitakwambia inapatikana katika sehemu gani. Baada ya hapo utasoma tena aya ya tatu inayosema man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzat falillahi al-izzata jamia. Narudia tena, faman kana yuridu al-izzata falillahi al-izzata jamia. Na hiyo aya vile vile nitakwambia inapatikana katika sehemu gani. Aya nne utasoma unasema walillahi al-izzata walirasuli walmu'minin, na aya hiyo vile vile nitakwambia inapatikana katika sehemu gani biidhnillahi taala. Hizi aya zote hizi kila moja utaisoma mara 11, mara 11. Bismillahir Rahmanir Rahim utaisoma mara 19. Astaghfirullahi alazim wa as'aluhu tauba utaisoma mara 70. Na hii aya ya kwanza ayabtaghuna indahumul izza fa innal izzata lillahi jamia mara 11. Aya pili innal izzata lillahi jamia wa huwal fawzul azim mara 11. Aya tatu man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzata jamia mara 11. Na aya nne walillahi al-izzata walirasuli walmu'minin nayo mara 11. Ukimaliza mara 11 hiyo utakuja kusoma dua hii, utasema Allahumma inni as'aluka bismika al-a'zam wa ridwanika al-akbar. Allahumma inni as'aluka bismika al-a'zam wa ridwanika al-akbar la ilaha illa anta ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram bika astaghith wa bihawlika wa quwwatika astaghith. Narudia, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram bika astaghith wa bihawlika wa quwwatika asta'in. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram bika astaghith wa bihawlika wa quwwatika asta'in. Na hapa utarudia mara 70. Baada hapo utasoma la ilaha illa Allahu nurul haqqul mubin, la ilaha illa Allahu nurul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah nurul hadi al amin. Maneno haya utayasoma mara 11. Narudia tena hii dua. Utaanza Allahumma inni as'aluka bismika al-a'zam wa ridwanika al-akbar la ilaha illa anta ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram bika astaghith wa bihaulika wa quwwatika asta'in. Hapo ni mara 70. Alafu la ilaha illa Allahu nurul haqqul mubin Muhammadur Rasulullahi nurul hadi al amin. Maneno haya utayasoma nayo mara 11. Wallahi ladhim, shekhe wangu, ndugu yangu, mtazamaji wangu, ukisoma maneno haya kwa utaratibu ambao tumeuelekeza kupitia darasa hii na ukaenda kuyasoma kama tulivyoelekeza, utakwenda kuona muujiza mkubwa sana. Na ukimaliza kusoma hapa la ilaha illa Allahu nurul haqqul mubin Muhammadur Rasulullahi nurul hadi al amin. Sasa baada ya hapa ndio mwambie Mwenyezi Mungu shida zako, mwambie Mwenyezi Mungu nini unachokihitaji, mwambie Mwenyezi Mungu nini haja zako. Na dua hii unaisoma kuanzia ile kwenye 11 kasoro hivi, alafu jitahidi kuivuta vuta taratibu, ikiwezekana basi rudia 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 rudia, ifike mpaka ule muda wa magharibi, yani mpaka ile inakaribia kuadhiniwa adhana, na wewe ndiyo unamaliza dua yako hiyo biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.